Lion. In short wananiita heart. Chenye nataka niseme hivi, ndoto ya kusema ati Raila ataenda anguke AU, hiyo ni ndoto. Na mimi nasema itoke kwa akili zenyu. Na mimi wacha niwaambie, hata kama Raila hajakuwa rais katika taifa la Kenya, haijalishi. Kuna marais ambayo wamekuwa marais mpaka na miaka 90. Haijalishi. Hata Abraham kwa Biblia alingojea miaka 100 na akakuja akabarikiwa. So wacha niwaambie, msijaribu mkakaa na ile kasumba ati Raila juu anaangukanga Kenya ataanguka AU. Hiyo ni vitu zingine zimewekwa kwa akili na watu wa mlima ndani ya Wakenya. Na watu wa mlima hao ndo wamekuwa wakifast mpaka hata wengine ni mpaka Shakahola. Wamechimba makaburi ya kukufa siku Raila atakuwa amepita. Na hiyo ni kitu iko. Na wacha niseme hivi, Raila anaenda kupita na hata mkubali mkatae. Mkiangalia huyu Raila Odinga, Raila Odinga siasa, hakuna mwanasiasa ambaye anaweza kuwa kama Raila Odinga katika taifa la Kenya na Afrika. Raila Odinga anafanana na Nelson Mandela. Raila Odinga amelea vipawa vingi, hata wenye wanapiga mdomo hapa Jacaranda ni wale watu wanazungukia hapa kama mbuzi imefungwa, hawawezi chochote, wanazungukia tu hapa, hakuna chenye wanafanya, wanazunguka kama mbuzi, hawajui siasa, ni mdomo tu. Wanapatiwa shilingi 100, wanakuja kusema ati Raila akienda AU ODM imekufa. Ngo, mtangoja. Mumelipwa muharibie ODM jina, hamtatoboa. Mumelipwa muharibie Raila jina, hamtatoboa. Tunakataa. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, Raila Amolo Odinga anapoenda AU, hata kama wewe umetoka kwa nyumba yako, hauwezi wacha nyumba ikiwa disorganized. Unakuanga umeacha nyumba ikiwa organized. Umesha organize nyumba yako, hautawacha sufuria kwa mlango, hautawacha sijui nini nini. Umesha organize nyumba yako, na kama unaacha sufuria kwa nyumba kwa mlango, shauri yako. Kwa hivyo Raila hivi anaenda AU, ashapanga. Mjiulize ni kwa nini akaambia Anyang' Nyong'o yeye ndo akue chairman, yeye ndo asimamie ODM. Hii nikirudi kitu imetendeka jana. Unajua mimi ni strong supporter wa Sakaja na Ruto. Strong. Ndio kwa maana nasema Ruto 10 bila break. Sakaja 10 bila break. Na mutalia, niliwaambia hapa Raila atasupport Sakaja. Nilitukanwa mpaka kwa comment. Na nikasema na imetendeka. Nilitoa unabii, imetendeka. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Sakaja, mimi nitasimama na wewe. Nitasimama na Sakaja. Na nakwambia Sakaja, kaa ngumu kama ngumo. Wacha niwaambie, hamujajua ni siri gani Raila ameona Sakaja. Katika siasa za Kenya, ndugu zetu wamekuwa wakipiga siasa, wanamtukana Raila, wanamkejeli Raila. Hakuna hata siku moja Sakaja alitukana Raila. Hakuna. Ukiangalia Sakaja, siasa zake ni za ustaarabu. Sakaja amekuwa akipiga siasa za ustaarabu, na ndio kwa maana mtoto akikuwa na kichwa ngumu kwa nyumba na mke wako amekuja na mtoto wa nje, chukua mtoto wa nje, maana amenyenyekea. Na ndio kwa maana na Sakaja amenyenyekea, na ndio kwa maana Raila amemchukua. Whether you like it or not, Sakaja 10 bila break. Na hiyo ndio iko. Mkubali mkatae. Wacha niambie Sakaja. Sakaja mwana efwe. Lero luno kwema nawe miaka 10 kuja kwema nawe Sakaja. Oja kundonga governor after Sakaja maybe ndio huyo mwingine.